UTAJIRI wa watu wa Dar es Salaam waongezeka. Ripoti ya Benki Kuu imetaja kiwango cha mamilioni wanachopata kwa mwaka, yaeleza pia jinsi mfumuko wa bei unavyotesa vinara wa uzalishaji chakula.
Ugomvi huo.
Nimeona Dar es Salaam utajiri umeongezeka bwana.
Kwa nani? Mimi bwana, upande wangu kusema kweli bado.
Ugomvi huo. Ugomvi huo.
We vipi? Ando utafiti huo.
We upande wako?
Mi bado. We vipi? Utafiti umekugusa?
Msahau.
Ngoja niende kwa mujibu wa ripoti ya Benki Kuu, Dar es Salaam mikoa sasa, Dar es Salaam wastani wa kipato cha mtu mmoja mmoja ni milioni
Ehe.
Uongo huo.
5.39.
Kwa mwaka hiyo.
Uongo.
Ehe.
Kwa muda gani?
Unaona bwana?
Kwa mwaka hiyo, mwaka hiyo. Ehe.
Iringa inafuatia, Iringa ni milioni 4.49.
Kwa mwaka?
Kwa mwaka hiyo baba hiyo.
Kilimanjaro milioni 4.07.
Kwa mwaka sawa. Kwa mwaka sawa.
Twende.
Mbeya milioni 4.06.
Kwa mwaka sawa.
Safi.
Njombe milioni 3.48.
Mnacheki mama. Wewe.
Sasa hii ndio mikoa mitano yenye watu wenye kipato kikubwa.
Wewe.
Kama kwa mwaka ni sawa.
Lakini pia mkiniruhusu, kuna mikoa mitano yenye watu wenye kipato kidogo.
Mwacha maliza, mwacha maliza. Ndio. Itaje hiyo.
Dodoma ni milioni 1.72.
Wamechoka.
Pwani ni milioni 1.69.
Choka mbaya.
Singida ni milioni 1.59.
Hey, hoi. Wametepeta.
Kagera ni milioni 1.46 na Simiyu ni milioni 1.4.
Ai, na ujanja wote. Aya we. Mama we, shida.
Pato la mtu mmoja mmoja hupatikana kwa kugawa pato zima la mkoa husika kwa idadi ya watu.
Hoi.
BOT wanasema hivi.
Hapo nimeelewa.
Hapo ni sahihi, ni sahihi.
Sahi, maizidi nilijua kwa mwezi.
Hiyo ndio hiyo GDP hiyo ni sahihi, ni sahihi kabisa.
Kwa mwaka.
Na ni kweli kwa sababu hatuwezi kubishana na BOT. Wao ni wachumi wabobevu,
Ndio.
Sana.
taarifa wanazo wao.
Ndio.
Kwa hiyo hii walichokifanya kitu sahihi.
Na hata ukichukua hiyo milioni 5 ukigawanya kwa siku 360, yani mimi niliruka hapa nikajua kwa mwezi.
Ni sahihi kabisa, ina make sense. Ndogo sana. Hapa kwa mtu wapi wote utakufa.
Kurasa za magazeti.